Ase, tunasonga mbele zaidi na tuko na Lugi the Great pale Mwanza Mahina pamoja na Mwanza wanasema stendi ya zamani, yes, wanasema Tanganyika pale stendi ya zamani. Na huduma zote za movie za Mafi DJ zinapatikana pale na ma DJ zingine kali. Mmoja kati ya wajanja wanajipiga sawa sawa, wako pale Mwanza, wanamuita Lugi the Great, mtu wangu wa maana, mtu wangu wa kweli sana.
I wish ingekuwaga na mavumba kwanja manoti ni kuonge vya thamani, ama niwe fundi wa kuigiza Kakanumba Masanja Joti, usiwe mbali nami. Maitalia ni julavo uwe nami, haki ya Mungu nakupenda, nobody can me.
0763679556 namba zake za simu, unaweza kumtafuta Lugi the Great.
Ukawa ubebe mgongoni, deka nikudekeze nikutunze kama mboni.
Okay, basi tuko na sehemu ya 63 mashine Lady Liar, The Real Voice Mafi DJ mitamboni, tunazidi kuwasha moto fire, moto sheli. Ni shida shida. Twende basi sambamba pale tulipoishia, hapo hapo tena tunaendelea.
我有话要跟你说。
Sasa kile jamaa anapelekwa kwenda chumbani, si ndio wangu akabidi atoboe siri, bwana, kuna kitu nataka nakuomba asubuhi ya leo Master Shang
我把卖
他卖
ameweza kuuza ile nyumba yake na pesa zimeshaingia. Naambia,
全部的财产，
hili ilikuwa ni asset ya pekee ya familia yake aliyoachiwa. Sasa anawezaje kuuza nyumba yake? Hebu rudisha hizo pesa haraka na nyumba irudi kwenye. Akaambia ndio hivyo. Aliniambia nisikuambie kabisa kuhusu ile.
付钱，以前垫着。
Lakini sasa mimi nikaona si vizuri kutokukuambia. Isipokuwa ni kweli bwana ameuza nyumba yake na anataka kusaidia mambo yako yaendelee.
邓少本来不想让你知道，但是我
Ila alinitaka nisikufahamishe ili sasa mimi binafsi tu nikaona ni sio vizuri kutokukuambia.
所以我
Bwana binti anasema wakati wote amekuwa ni mtu kujitoa sadaka kwa ajili yangu.
好说的做吧。
Okay. Fanya kama alivyokuambia. Hakuna namna. Sasa Rising King, watu wanasema upendo wa kweli haufi. Upendo huvumilia yote. Huwezi kuamini anamvumilia binti ingawa anampenda, na upendo wa kweli hauishi kirahisi rahisi. Sasa alikuja leo tempo kule kwa Buddha, na ule msimamizi akamuuliza nini kimekuleta hapa mheshimiwa leo tena?
有件事想问，
Anasema kuna jambo nahitaji kumuuliza Mungu wa huruma.
自卦怎么求啊？
Nahitaji kujua jinsi ya kutumia zile stiki. Kuna namna ibada zao zinaongozwa na stiki fulani.
所为何事啊？
Kwa majibu yote unaweza kuyapata kupitia stiki hizo. Stiki kuna namna kuzitingisha. Anasema kuna rafiki yangu anadaiwa pesa nyingi sana.
我欠了一个朋友，
Ni rafiki wangu wa maisha, nampenda.
我想问问菩萨。
Nahitaji kumuuliza Mungu wa huruma kama angeliweza kupata na kumpa nafasi ya kumsaidia. Binafsi siwezi kumsaidia. Nitatumia maombi kumsaidia. Jamaa anapiga magoti kwa mwanamke ambaye alitamani atakumuua. Ese, kupenda sometimes ni kama ujinga fulani hivi. Sasa akampatia stiki atakazozitumia kwa ajili ya hayo sasa. Basi nafikiri kuna majina mbalimbali yameandikwa, kuna hatima mbalimbali zilizoandikwa kwenye hicho kijiti. Unatikisha, kitakachodondoka cha kwanza basi kitakuwa kimebeba ujumbe, na ule ujumbe utakuwa ndo wenyewe unaubeba kwa imani. Kwa ujumbe uliokuja alisema Buddha, nashangaa kwa huruma zako hizi, Na unaonesha kwamba
宋，
unanipa nafasi nyingine tena.
你还愿意给我机会还的？
Kama unanipatia nafasi nyingine tena hii ya kuwa karibu na binti huyu, nitashukuru.
谢菩萨，可以还。
Nafasi ya kumsaidia nitashukuru, maana anaonyesha kuna nafasi anaweza kumsaidia. Ataitumia nafasi hiyo kumsaidia binti, si kwa kurudiana naye tena, ila Aisha mkatia tamaa, isipokuwa ndani anasikia kuendelea kumsaidia.
静一下，
Upendo huu haufi kabisa. Kwa amepatiwa nafasi ya kumsaidia binti, sasa tuone atamsaidiaje ili bibi atoke kwenye ile tatizo kubwa ambalo liko mbele yake. Blazing King, Mungu wa Buddha, amempa nafasi ya kumsaidia.
菩萨，
Akamwambia goodness of mercy,
我唯一想到可以帮他的方法，
nitafikiri binafsi njia gani nitakayotumia kuweza kumsaidia, lakini sitatamani kumuumiza. Natamani kumsaidia pasipo kumuumiza, maana nimeshamuumiza sana. Yaani haoni kama aliumizwa, anaona yeye ndo amemuumiza binti sana. Kwa anasema sitamani kumsaidia kwa kumuumiza, natamani nimsaidie na moyo wake upate amani. Basi anamsaidiaje? Mtuone. Na kweli binti kwa matatani. Asubuhi siku ile jamaa alikula kipondo usiku wake. Asubuhi sasa ndo bibi anakwenda kumwamsha, bado anazo ngeongeo. Amesotiwa balaa, amepewa pancha za toyo.
早上醒来，一睁开眼就看到你的感觉。
Anasema litamani ninapofumbua macho yangu nyakati za asubuhi, basi nikukute katika hali ya tabasamu. Ni ukitabasamu tu mimi kwangu inakuwa vizuri. Binti ambaye uso si wakati wa utani eti. Hali ni tete baba, yani hali ni ngumu, uso wakati wa utani. Hebu cheki sasa jinsi ilivyopigwa. Cheki hali yako jinsi ilivyo.
我脸，
Anasema niko poa, niko freshi. Ah, hebu pumzika bana. Uko poa kitu gani?
你明明就很能打，为什么不还手？
Wewe ni mpambanaji mzuri sana. Ulirudi kule ndani ya nini sasa?
你都知道。
Akama kwa umeshaimba ndio nasikia pia umeuza nyumba kwa ajili. Kwa nini unafanya yote haya?
你明明知
Unauza nyumba kwa ajili ya kunisaidia. Nyumba ile ni ya thamani, ndio urithi wa pekee wa baba yako na mama yako waliweza kukuachia. Ulitakiwa kutunza kama hazina, leo unauza. Halafu uishi wapi?
谁告诉你，那房子有我跟我母亲的
Anasema kumbukumbu za baba yangu na mama yangu zinaweza zikabaki katika moyo wangu.
回忆都
Nitakumbuka tu kwamba basi hivyo waliniachiaga kitu fulani. Lakini nimeuza ile nyumba ili mpenzi wangu upate kuwa salama. Wewe ndo kumbukumbu kubwa siku zote nikikutazama, mimi nataka nikuone ukiwa unatabasamu.
在跟我说。
Yaani furaha yangu ya maisha, wewe mpenzi wangu ucheke kila siku asubuhi, mchana na jioni. Kisitokee kitu cha kukusumbua. Ndio furaha yangu.
好，
Yeah. Bibi akabasi tulia.
真的今天一整
Chapira tulia. Dokta amesema ukae hapa, pumzike kwanza, upate vidonge vya kutuliza maumivu kwanza mpaka majeraha atakapokaa vizuri.
的话，
我说我现
Mwambie dokta najisikia vizuri bwana. Niko fresh.
再打
Nimekwambia tulia hapo.
房子的事情我都可以听你的，但是唯独这件事，
Kwanza zimechukia sana swala la kuuza nyumba, mimi sijapenda hata kidogo.
乖乖好，
Basi tu. Kwa hiyo pumzika. Ameuza, lakini pamoja na yote hiyo pesa haisogezi kitu, itapunguza baadhi ya taabu.
好好。
哎，
Hey, sasa unaondokaje?
小
Cheka basi kidogo. Awe, mtoto akampa la kichoyo, akamwambia bye. Eh bwana. Ah, mzee mzima hapo akawa ameshiba kinyama nyama. Hata asipopewa chai na diko la mchana basi siku inasonga bila tabu. Tabasamu la binti ni msosi tosha kwake. Ah!
不好，
Kunazo habari zingine mbaya zimekuja madamu. Anatoka tu na kutana taarifa mbaya.
拿出诚意。
Kule kwenye kiwanda mzee. Kuna mtu amekuja anasema puzi wakubwa nyie. Mnaniuziaje vitu feki? Eh? Mnaniuzia nguo feki? Nani mmiliki wa kampuni? Wewe ndo msimamizi wa kampuni?
我们那么相信你们，
Mnaniuzia product feki mimi? Nienda kupata tabu. Ni kipindi cha miezi kadhaa toka ile tukio la Shangtao. Shangtao ndo aliuzaga bidhaa nyingi feki. Sasa unajua zinapelekwa wateja wakirudisha, inachukua raundi muda mrefu. Kwa leo binti analetewa bidhaa feki, yani madhara ya kile kipindi binti anabeba mizigo Isiyokuwa inamuhusu yani. Anajikuta na solve matatizo ambayo yamuhusu. Unusu anakuta kuna kama kemikali kama asidi fulani limixiwa kwenye material. Kongo lazima tu itachanika haraka. Hebu angalia.
没签名，别想抵赖。
Hizi ni saini ya Tanghu. Tanghu alisaini hapo na mzigo huu umetoka hapa kwenu. Utabisha kwamba mzigo hujatoka kwenu. Kucheck contract kweli zimesainiwa kwa jina hilo. Binti anashindwa. Kwanza naomba radhi, tusamee.
有不肖之徒掺入假丝，造
Zamani tulikuwa tunamsaliti katika kampuni hatukujua. Baadaye tumekuja kujua, tumemuondoa akatuachia majanga.
成的负责
Tusamee tafadhali. Tusamee sana. Hakuna cha msamaha hapa. Hapa pesa zangu zirudishwe.
破产倒闭是迟早的事情。
Pesa zangu zirudishwe.
本来，
La sivyo nitatia hasara kampuni hii mimi. Nataka pesa zangu. Rudisha pesa, rudisha pesa.
行了行了，别说了，
Vunja ofisi. Sasa kuna vitu vya hasara inazidi kuongezeka. Wanavunja ofisi, vunja makabati. Vunja. Pesa tunataka. Pesa pe. Ikiba ina maana gani?
卖家死，让我们损失惨重。
Say. Binti jamani, acha. Wacheni.
要钱，就钱
Mnahitaji pesa zenu? Basi msipige chochote.
账 上有多少？
Secretary wangu, hakuna balance yote imebaki. Ambaye ndio kuna pesa ipo ya nyumba iliyouzwa.
请你们到，我会去。
Sasa tuwapatie pesa basi waondoke.
各位老板，请跟我来。
Jamani, karibuni huku muweze kupata hiyo pesa. Ndio. Ale. Ubabe ubabeni, mambo mkononi inakuwa fresh kiuni. Binti anashangaa heshima. Hichi kibao babu yake alikuwa anakipenda maana kimebeba ujumbe mkubwa sana. Haki na heshima ndio inamfanya mtu. Sasa kibao kile cha haki na heshima kinamfanya mtu kimedondoka chini. Utu wa mtu unaonekana pale kwenye heshima pamoja na haki. Kama una heshima alafu una haki, wewe hauna tofauti na mbogo.
让爷爷毕生最重视的情人
Ni kitu cha thamani sana babu alikiacha. Binti anasema
践踏。
heshima ya familia nitaitunza kwa namna yote, kwa gharama yote ile, kutunza vilivyoachwa na babu visipotee.
3天的期限，
Bwana, siku 3 zimeisha, tunafanya nini sasa?
如果明天之前，
Yaani kesho saa 12 asubuhi benki wanatia timu hapa na kufanya mnada. Wanaga wakopeshage hao watakuja hapa asubuhi saa 12. Hiyo pesa inakuwaje?
你就要正式对外宣布，
Tunafanya kitu gani? Familia inafilisika. Ile pesa kidogo iliyopata ya jamaa aliuza nyumba yake, wakalipia deni hilo ambalo ni deni la hasara zilizotokana na nani hii na hizo nguo.
如果你晚
Bibi ndo anakumbuka alipewa wazo, ulale na mimi usiku kucha, asubuhi mimi nakupatia pesa, unatembea ulipe madeni yote.
就是
Yaani ninakuruhusu kupata huo mkopo. So apeo bure mkopo. Mkopo upitishwe, basi binti inabidi aspendi ni usiku mzima na abue bwana Kolang. Basi bibi akaona kwa kulinda heshima na hakuna njia, yani hakuna tena njia. Hakuna njia, kote giza giza, njia imebakia ni hiyo tu. Na anataka heshima ya familia ibaki pale pale. Alivyoachiliwa na babu visipotee, iko radhi atakufa. Lakini hivi vyote ambavyo babu amempa vibaki salama. Akaona pote ya pote. Alishapewa maelekezo ni wapi na ni gesti gani. Huwezi kuamini, binti akaamua kujitoa msadaka, mzee wangu wangu mzima mzima. Halo. Akajiweka fresh, akajipiga poda, lipstick nini. Kakaa hapo akaona bwana, si siku moja tu bwana. Ni Jimpuda Hotel room number 300 208. Bibie akaja sasa kutana na bosi ili mkopo upitishwe. Sasa mkopo ukipitishwa tu basi haina haja, ni kwamba wana transfer moja kwa moja kwa ile saini inapelekwa benki anakodaiwa binti, basi wanajua tu muda si mrefu pesa zitatransferiwa kwenye akaunti ya benki hii husika.
Kwa hiyo hichi kikundi cha fedha kitafanya hizo shughuli. Ba mkubwa anasema nilijua tu lazima uje mchumba. Ingia ndani mama. Ingia. Mzee anasema leo najishindia, ingia.
到底是叶家的千金大小姐。
Najua umejitahidi kwa hali na mali kusimamisha heshima familia yenu. Kwa hiyo njoo. Da, se. Ukishindwa kumtimizia haki zote mpenzi wako, matatizo mengine ni kama haya ya mzungu tena. Jamaa huko anauliza ilikuwaje, mimi yuko hapa, anasema ametoka, ameelekea hapa ijulikana. Saa hizi badala tu discuss jinsi ya kupata pesa, yeye anaondoka, kesho nyumba zitauzwa. Kwa bahati mbaya akakuta sasa ule ujumbe, hoteli room number hiyo, akajua hey, mambo hoteli tena. Hizi ni habari mbaya kabisa kwake. Basi kumzee wa kazi akampatia binti, akamba saini hapa. Manake ukisaini hapo tayari kila kitu kimeshajozwa, nikusaini tu hapo.
你只要签
Manake tunapeleka hiyo benki.
手了，
Sisi tuna ubebe ule mkopo tunalipa sisi. Alafu sasa sisi tunakupa muda wa kutulipa.
我不吧。
Usiogope. Siwezi kutrick wewe bana. Mtoto mzuri namna hii na kutrick vipi tena bwana? Naanzia wapi kwanza? Wewe saini hapo. Mkopo binti akaanguka saini swerererere. Kwamba mikopa na nini mambo yamekaa safi, anasubiria mshiko.
好，
Basi jamaa anasema safi. Safi.
哎呀，
Okay, sasa twende kwenye game halisi. Bibia sasa nini tena?
你得到了你，
Unataka nini tena? Start tumeshamalizana. Kwa hiyo mimi nikupata nachokitaka, hakuna namna hapa.
嗯，
Yaani hakuna namna, umeshakuja. Bibi ajuagi mambo hajawahi jamani. Oh, bibi tamaniache. Mimi nataka ni cancel contract. Una cancel?
取消，
Yaani nikakwambia mtu anaingiaga bafuni alafu anasema wewe wewe wewe.
来不及了。
Unataka nikuforce? Ewe. Eh bwana. Niache, niache. Wakati jamaa anaparangana mzee wa kazi, Bison King ameingia kagonga. Oya. Dume la mbegu. Jamaa akavua shati. Akamrecover binti. Kaitunza heshima yake kwanza. Alafu sasa leo mbele yake ni bosi wake. Bosi leo utafurahi. Hiyo ni 53 63 64 hii hapa. Mashine bado ni kali sana, wanaita Lady Liar. Basi 64 tunaunganisha tele sambamba.
不断桃花劫藏的勇敢，越挣扎，爱染身上越盛开，剪不断。